Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Samalu, by the way, tuko na the CEO wa Empire Lokoma, mkurugenzi Madam Johari. Madam, shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwema.
Pole, mimi naamini huu msiba wa Fred ni msiba wako kwa namna historia yako na Fred ilivyoanza. Nataka nikurudishe nyuma, the first time unakutana na Fred, unakumbuka hiyo moment na mlikiki vipi wewe na Fred?
Cha kwanza mimi Fred nimejuana naye muda mrefu sana, nadhani toka kipindi kile ametoka TMT akaja akawa ndo amemaliza chuo au ndo bado anasoma chuo. Nilimjua Fred kupitia mtu mmoja, msanii mwenzetu mmoja, kaka yetu anaitwa Singo Mtambalike, ndio alimleta Fred, nikajuana naye na kuanzia pale nikawa namjua, tukafanya kazi ya kwanza, movie ya kwanza ilikuwa inaitwa True Love, lakini baadaye tukawa tumezoeana kama mdogo wangu na mtu ambaye ni wa karibu, mpaka baadaye tukaja tukafanya kazi. Kwanza mara ya kwanza tulifanya naye kazi tukiwa RJ, baadaye tukaja tukafanya naye kazi Empire Lokoma, na naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye amefanya kazi nyingi sana katika kampuni ya Empire Lokoma, kwa sababu amefanya Best Friends, amefanya Wimbi, amefanya Lawama, na pia katika part ya crew ya production alishawahi kuwa crew ya production yangu kwa sababu alikuwa ni AD, alishawahi kuwa continuity. Na simu za kusema kwamba Fred alikuwa ni mtu ambaye anajituma sana kwenye kazi, na kazi yoyote alikuwa anasema mimi kwenye production kazi yoyote naweza nikafanya. Hata
Unakumbuka mara mwisho maneno yake alikwambiaje kuhusu kuumwa kwake?
wakati anaumwa Fred niliwahi kuongea naye kipindi kile anaumwa nyuma kidogo, akawa ananiambia mimi naumwa, nikamwambia hapana, utakuwa sawa kwa sababu kuumwa sio kufa. Na sikutarajia wala sikutegemea kama itafikia hapa ilipofikia. Naweza nikasema tu sina mengi ya kuongea, ila tu naomba Mungu aweze kupumzisha kwa amani.
Mara mwisho alikuwa anaambia wafanyakazi wenzake kwamba hawezi kupona tena. Ulisikia kauli?
Hapana, mimi sijaweza kusikia kwa sababu Mungu ndo.
Okay. Sawa. Movie yenu ya mwisho mlifanya ni Lawama kama sikosei, right? Watu wengi walikuwa wanapenda namna ambavyo ulivyokuwa mna muunganiko wenu. Kuna moment zote bado zinakujia hivi sasa, kila ukifikiria picha yake iko ofisini kwako, kwenye mlango wako, maybe kuna taswira yote bado inakurudia sana.
Cha kweli naweza nikasema kwamba kwa Fred, katika moment zote za Fred ambazo amepitia katika safari ya sanaa, mimi ni mmoja sana na ni mtu ambaye naweza nikasema niko naye sana kwenye hicho kitu, kwa sababu ni mtu ambaye nilifanya naye kazi ya kwanza na ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nyingi. Hata nilivyokuwa hapa Empire Lokoma nimefanya naye kazi nyingi sana. Ni moment ni nyingi kwa sababu Fred hakuwa tu ni mtu ambaye kwamba eti nimefanya naye hichi kesho sitokuwa naye. Nilikuwa namchukulia ni moja part of my company. Na nilikuwa namchukulia kama rafiki, muda mwingine namchukulia kama mdogo wangu. Hata akiwa na chochote mbali na sanaa, mbali na kazi, alikuwa anaweza kunishirikisha, dada mimi hivi na hivi, dada vile na hivi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni vitu vingi sana, hata nikisema nivielezee nashindwa, lakini
Okay, ulisema alikuwa hajui kukasirika. Alikuwa ni mtu namna gani, namna ambavyo hata ukiwa ukimgombeza pengine production?
Fred ni mtu ambaye yani hata umseme sasa hivi kitu, ni mtu ambaye alikuwa hajui kukasirika, anachukulia vitu yani simple, yani atasema sasa hivi lakini baadaye atakwambia ah, bana hiki yani ni mtu ambaye hawezi kuweka kitu moyoni, hawezi kukaa akamsema mtu pembeni. Yani sijui niseme kitu gani, lakini naweza nikasema kwamba ni kijana ambaye alikuwa anaweza kuishi na mtu. Ukisikia kijana anaweza kuishi na mtu, ni kijana ambaye anaweza kuvumilia, anaweza kusikiliza, anaweza kuheshimu. Kwa hiyo
Okay, Johari, poleni sana. Moja kati ya mwaka ambao tasnia ya filamu imepoteza watu wengi ni mwaka huu.
asante.
Kwenye maisha ambayo wameishi wasanii wa filamu ambao wamefariki mwaka huu, wewe kama star wa filamu mmejifunza nini?
Tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza cha kwanza tumepata mapigo mengi ambayo yanakuja kwa mfululizo, na tumejifunza kwamba katika haya maisha yaliyopo kiukweli tusiishi kama yani tuishi kwa kujua kwamba kifo kipo, lakini pia Tuwe na hofu ya Mungu kwa sababu haya maisha mimi sijui nitaondoka lini, wala mtu yoyote ajui ataondoka lini, kwa sababu hii ni safari ya wote. Mtu anakaa ni mzima leo, lakini kesho ukisikia nimepata tatizo kidogo nimeondoka. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tuwe na hofu ya Mungu na tujue kwamba kifo kipo, tusijisahau katika maisha tunaoishi. Kwa hiyo kuna muda mwingine tuishi, tuweke ustaa, lakini muda mwingine tujue kama kuna maisha mengine baada ya haya, na tusijisahau. Hicho ndo kikubwa, tusijisahau.
Sawa, pengine kwa sababu ulikuwa karibu na Fred, kwa kumalizia, watu wangetamani pia kujua maybe alikuwa anasumbuliwa nini hasa.
Kiukweli mimi si, kwa sababu ugonjwa wa mtu sana ni daktari na familia anaweza kuambia, lakini kikubwa sana ambacho Fred tu alisumbuliwa ni pressure basi. Yani pressure ndio ilikuwa ipo juu sana, lakini vingine vyote ni, wajua ugonjwa wa mtu ni siri ya mtu, kwa hiyo huwezi kukaa ukavipublish na ukaanza kuviongelea, lakini tu kikubwa ni pressure. Na Fred hakuumwa kwa muda mrefu, hajafikisha hata mwezi katika kuumwa kwake, hata miezi miwili haijafika. Yeah.
Sawa, pole. Kuna mtu ana swali?
Sisi wengine ambao tujafanya nikitoka sisi tunaendelea.
Jamani,
Pole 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 na msiba, pole na msiba Madam Johari. Pengine labda.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.